Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo mpira wa miguu matokeo ya kushinda yameandikwa kwa Simba na Young Africans pekee. Tanzania mashabiki wamezidisha hisia kuliko uhalisia wa mpira wa miguu. Ulaya anafungwa Manchester United, anafungwa Barcelona, anafungwa Real Madrid, anafungwa Liverpool, anafungwa Arsenal na timu ndogo kabisa. Lakini watu wanaheshimu mpira wa miguu. Linapokuja suala la mpira wa miguu Tanzania, watu wanaamini Young Africans michezo yote anapaswa kushinda, Simba Sports Club michezo yote anapaswa kushinda. Hatutoi credit kwa zile timu ndogo ndogo, yaani hatuthamini matokeo ambayo timu ndogo zinayapata. Hiki ndicho ambacho kinazidi kuliumiza soka la Tanzania na kufanya ziendelee kukua Simba na Yanga tu, timu ndogo zinaendelea kupotea. Kwa sababu Mbeya City leo walikuwa wanajua kwamba wanacheza na timu ambayo ni kubwa, mpango kazi wao wa kwanza ni kuzuia kila aina ya hatari zote za Young Africans, ikiwezekana wapate walau sare. Wamefanikiwa kwenye mpango kazi wao. Young Africans wamekwenda kutafuta matokeo, wamepoteza. Kutokupata matokeo kwao ni kupoteza. Sare kwa Young Africans wanaona wameonewa. Ndio maana unasikia kelele za mashabiki kwamba Romain Folz hatoshi. Miguel Gamondi alifungwa na Ihefu, kocha Nasreddine Nabi alifungwa na Ihefu. Na si hao tu, mbona makocha wengi wanapoteza mechi lakini wanaaminika kwenye project zao? Sasa nini ambacho amekifanya kocha Romain Folz leo hii watu waone kama ni kocha ambaye hatoshi pale Young Africans? Kwa mashabiki, hebu tuupende mpira wa miguu na tuelewe nyakati kwenye football. Tuamini kwamba Young Africans ana uwezo wa kufungwa na Mtibwa Sugar, Yanga anaweza kufungwa na JKT, Yanga anaweza kufungwa na Ihefu ya msimu ule, Yanga anaweza akafungwa na timu yoyote ile ndogo. Mpira wa miguu sio kitu cha kusema kwamba mimi nakwenda kuifunga hii timu. Timu zetu nyingi zinafeli katika engo hiyo. Mashabiki wao ambao wamejikusanyia wameishi kwa kuamini kwamba matokeo ya ushindi kwao ni lazima. Kwa hiyo hii kasumba ambayo inaendelea itazidi kuziumiza hizi timu kubwa, na ndio maana hata tunapoenda nje kimataifa timu zetu zinapitia wakati mgumu, zinacheza vibaya. Zikicheza vibaya, lawama zinakwenda kwa walimu na kwa viongozi kwamba timu inacheza vibaya, timu inacheza vibaya. Ni kwa sababu tumeamini kwamba zinacheza na timu ndogo huku kila siku zinashinda, zinacheza mpira mbaya, zikikutana zenyewe ambazo zina muscles ya kutosha, tunazipa credit kwamba yes, zimecheza vizuri. Kwa hiyo tuache ushamba kwenye mpira wa miguu. Hebu tuupende mpira wa miguu kwanza. Tuupende mpira wa miguu, kisha tuelewe kwamba kwenye mpira wa miguu kuna matokeo ya aina tatu. Kuna sare, kuna kufungwa, lakini pia kuna kushinda. Leo kama hujapata matokeo, kesho unaweza ukashinda. Ndio maana zipo ligi. Maana ya ligi, mshindani atakayefanikiwa kuvuna alama zote ndiye mshindi. Ingekuwa hivyo, sijui Tanzania ingekuwa ni wapi. Kama duniani kote ingekuwa kwamba mwalimu anapopoteza mechi anaonekana yeye ndo hajui kufundisha mpira wa miguu kuliko timu ambayo imecheza na timu nyingine, tunashindwa kuheshimu mpango kazi wa timu zingine. Kwani Mbeya City kwa mfano leo, Mbeya City walienda kucheza na Young Africans kwamba sisi tunakwenda kucheza mchezo ili tupoteze. Kuna timu ambayo inakwenda kucheza na mwenzake anasema bwana, sisi tunakwenda kucheza leo lakini malengo yetu ni kwenda kupoteza mchezo. Ingekuwa hivyo, kungekuwa hakuna haja ya kuweka ushindani. Mechi zingekuwa ni kama za ngao ya jamii. Bana, chukueni, cheza wewe na wewe, bingwa. Utaratibu huu ambao mashabiki wamekuwa nao kwamba Simba, Yanga kila mechi wanastahili kushinda, msimu huu huenda ukaumbua timu nyingi kwa sababu bado hamjaitazama Azam FC, Bado hamjaitazama Singida Black Stars. Timu zenu si zimezoea kuvuna alama tatu kwa Azam, alama tatu kwa Singida. Wacha tuone msimu huu kama Simba na Young Africans zitafanikiwa kuchukua alama tatu kwenye raundi ya kwanza na raundi ya pili mbele ya Singida Black Stars na Azam Football Club msimu huu, kwa walimu ambao wako nao, kwa sababu ni walimu ambao kichwani wanajua wanachokitafuta. Walimu wanafahamu kwamba tunakwenda kutafuta matokeo kwenye hizi timu ambazo tukifanikiwa kuzizuia na sisi tunaweza tukawa mabingwa wa hii ligi. Kwa hiyo msimu huu endeleeni kupiga makelele kwamba hamuwataki walimu kwa sababu wamepata sare kwenye timu ndogo. Siku wanafungwa na Singida mechi zote mbili, hamtakuja kuamini. Sijui mtamfukuza nani au mtakwenda kufukuza viongozi. Basi kama vipi timu zenu mkabidhiwe mashabiki mziongoze kama mnaweza. Tunaheshimu mchango wa mashabiki, tunaheshimu timu kuwa na mashabiki wengi, lakini ifike wakati tuheshimu mpira. Hauwezi ukaenda kucheza na Coastal Union Tanga unatarajia kwenda kupata matokeo ya alama tatu. Lazima uteseke kuzipata. Usitarajie unakwenda kucheza na Mashujaa Lake Tanganyika utegemee kwamba unakwenda kuchukua alama tatu kirahisi. Lazima uteseke, lazima uzihangaikie kweli kweli. Na wao wana malengo yao, wanaandaa mechi za nyumbani na away, na ndio maana kila timu ina mechi zake za nyumbani na ugenini. Mechi ya ugenini ukipoteza freshi, mechi ya nyumbani ni mechi yako ya wewe kuvuna alama kwa utaratibu wa kawaida wa mpira wa miguu. Sasa kwa nini timu ndogo inapopata matokeo ya kuwanufaisha wao alama moja au alama tatu ugeni nyumbani kwao, wanaonekana wamecheza vibaya, ama wanaonekana timu kubwa imecheza vibaya? Kwa hiyo mashabiki, rudini mkakae muelewe ya kwamba mpira wa miguu kwanza ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili mno. Chupu chupu leo Young Africans kama si sevu za Djigui Diarra na upumbavu ama ujinga wa mshambuliaji wa Mbeya City kutaka kudonoa ule mpira, walikuwa wanapoteza alama tatu. Je, mngeenda kumpiga Romain Folz? Kwa sababu pale kwa striker ambaye amekomaa alikuwa na uchopu juu zaidi mpira, kisha anasindikiza nyavuni kwa heda au kwa kifua basi, au angeunganisha pasi moja kwa moja, Djigui Diarra angepishana nao. Kwa hiyo tufahamu kwamba matokeo ya mpira wa miguu kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusare, kuna kucheza vibaya, kuna kucheza vizuri, kuna siku na bahati lakini hautafanikiwa kushinda mchezo. Kuna siku na unaamka unakuwa na siku mbaya kazini. Nenda tu kwenye maisha ya kawaida, we mwenyewe kila siku unatoka hapo unaenda kuhangaika kwenye mihangaiko yako. Kuna siku unapata riziki kubwa, kuna siku unarudi huna, kuna siku unapata kidogo. Sasa unadhania mpira wa miguu unadunda.